Tunakutakia pia usiku njema wa amani na baraka. Leo ni siku ya kwanza tarehe ya 29 mwezi wa 6 mwaka 2026. Usikose kujiunga pia nasi kupitia YouTube, Facebook, TikTok. Andika tu Centre de la Parole Lumière du Monde, utatupata pale. Usikose pia kulike, kupartager na kucommenter pia. Zaburi 4:8 wake nasema hivi: katika amani nitajilaza na kupata usingizi, maana Bwana ni salama yangu. Na kuombea pia siku ya leo Mungu awe salama yako wewe na nyumba yako.
Amen.
Na kwa siku ya leo siko mipe katika studio, niko pia na mtumishi wa Mungu, jina lake ni Evangeliste Shabani. Baba yangu jambo.
Jambo.
Na karibu tena katika kipindi yetu ya usiku njema.
Asante, tunashukuru.
Ni salama nikizani?
Ni amani kabisa.
Masiku zinaendelea je?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amefanya tukue mahali hapa jioni ya leo.
Asante sana. Basi tutakuwa na neno fupi katika usiku wa leo, itakuwa pia na baraka sana katika usiku wetu wa leo. Sababu yetu tunapatia pia kipindi ya kutupatia neno katika usiku yetu wa leo. Karibu.
Asante kwa muda huu ambao mmeturuhusu kuwa tunaweza kuzungumuza neno la kutakia wafuasi wetu usiku njema. Pia tunamshukuru Mungu ambaye amefanya tukawa mahali hapa jioni ya leo.
Okay.
Hapa ku Centre de la Parole Lumière du Monde.
Ndio.
Pia tunakushukuru wewe ndugu ambaye unayetufuata na kufuatilia vipindi vyetu kila wakati.
Ndio.
Tuna neno ndogo tutazungumuza la kukutakia usiku mwema, linapatikana katika kitabu cha Mathayo sura 7 na mstari wake wa 7. Tunaweza kusoma, Biblia inasema hivi: ombeni nanyi mutapewa.
Ndio.
Tafuteni nanyi mtaona.
Amen.
Bisheni nanyi mutafunguliwa. Amina.
Amen.
Hili ndilo neno letu la usiku wa leo.
Ndio.
La kutakia usiku mwema.
Ndio.
La kutakia ulale pamoja na Mungu.
Okay.
La kutakia ulale pamoja na Yesu Kristo.
Asante sana.
Maana tuko nataka kuambia tu uombe bila kukoma. Hili ndilo andiko letu lenye Centre de la Parole Lumière du Monde iko na kutakia kwa jioni ya leo ama kwa usiku wa leo.
Ndio.
Tuko nasema juu ya kuomba.
Okay.
Maana katika maisha ya mtu inabidi mtu au mtu wa kuomba.
Amen.
Na kuomba si kuenda naomba omba, lakini ni kuomba Mungu.
Ndio. Ndio.
Kama vile wanafunzi wa Yesu walisema, wakamwambia hivi, mwalimu, utufundishe kuomba.
Okay.
Kwa maana hatujui kuomba.
Hatujui kuomba.
Ndio maana Yesu aliwaambia au aliwafundisha gisi ya kuomba, namna wanaweza wakaomba.
Ndio.
Akawaambia, mnapoomba ombeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje.
Ndio. Okay.
Na katika haya maombi au katika ile ombi Yesu aliwafundisha, aliwaambia tena muombe kila siku.
Ndio. Ndio.
Na muombe Baba utupe chakula
Chakula chetu cha kila siku.
Cha kila siku.
Ndio.
Ndiyo maana na mimi nimekuwa mahali hapa jioni ya leo kukuambia kuwa uwe unaomba Mungu kila siku.
Okay. Kila siku.
Kama uko Mkristo, quelque soit pale ambapo unashiriki, quelque soit kule ambapo naenda, lakini kimoja tu ni ukumbuke kuomba Mungu kila iitwayo leo.
Ndio. Ndio. Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko nataka kuambia tu kama mtu hawezi kuishi bila kuomba, haitawezekana. Maana Mkristo ni mtu wa kuomba.
Ndio.
Mtu ambaye anaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni mtu atajifundisha kuomba kila siku.
Siku, ndio.
Ukumbuke kuomba Mungu. Ukiamka asubuhi, kumbuka kuambia Mungu asante.
Asante.
Ukimaliza mchana ama ukianza mchana, kumbuka kuambia Mungu asante.
Asante.
Na ikiwa usiku sawa na hii, kumbuka kuambia Mungu asante.
Ndio. Tena asante. Ndio.
Unaona wenzetu wa zingine dini, kuna zingine dini wanawafunza watoto wao hata wakiwa njiani.
Ndio.
Unaona anashutama ako wanaomba. Si kwamba wale wanaomba kiajabu, si kwamba uko special kutuzidia wewe ama kuzidia wewe, lakini shia tujipatia kile kawaida ya kuomba.
Ndio. Okay. Okay.
Ijapo Biblia inatuambia tuombe bila kukoma.
Bila kukoma.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 5 na mstari wake wa 17 pale kushuka nasema ombeni bila kukoma.
Bila kukoma.
Maana uombe bila kuchoka.
Ndio.
Uombe kila siku, kila wakati na kila dakika.
Ndio.
Uwe na wakati wa kuambia Mungu ninahitaji hiki, ninahitaji hiki, ninahitaji hiki. Ukiwa kazini, kumbuka kuomba.
Ndio.
Ukiwa nyumbani, kumbuka kuomba.
Ndio.
Ukiwa kwenye biashara, kumbuka kuomba.
Ndio.
Kila Nafasi popote pale kwenye utakuwa, uwe na wakati wa kupatia Mungu hata dakika moja tu kwa siku ya kuambia Mungu ninahitaji kitu fulani.
Ndio.
Yaani chochote kile tunachoomba kwa Mungu, Mungu atatupatia nacho.
Ndio. Okay.
Maana hakuna yule, Biblia inasema hivi, hakuna yule anaweza kumwomba babake mkate akampa jiwe.
Akapatia jiwe.
Hakuna baba ambaye mtoto wake anaweza kumlomba samaki, huyu baba akapatia mtoto wake nyoka.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuomba babake kilicho kizuri, babake akampatia kitu kibaya.
Ndio.
Sasa kama sisi wa baba wa dunia tunaweza kuwapatia watoto wetu vitu vilivyo vizuri, je, Mungu aliye mbinguni hatatupatia yale tumuombayo?
Mungu wa mbinguni, ndio. Okay.
Ndiyo maana Centre de la Parole Lumière du Monde iko na kuambia hivi, ombeni kila siku iitwayo leo.
Ndio.
Sawa vile Biblia inatuambia tuombe na sisi tutapewa.
Ndio.
Ndiyo maana uwe na muda wa kuombea watoto wako, uwe na muda wa kuombea familia yako, uwe na muda wa kuombea mke wako, uwe na muda wa kuombea mume wako, uwe na muda wa kuombea wale ambao wanakuzunguka, marafiki, kanisa, na wale ambao mnahudumia nao pamoja.
Ndio. Ndio. Okay.
Uwataje kila mtu kwa jina lake, useme Mungu, ninawaombea ndugu zangu, kila mtu kwa jina lake upate kumubariki.
Ndio.
Ndiyo maana tuko na kuambia hivi, chochote kile unachokipata uwe na muda wa kuambia Mungu asante.
Ndio. Okay.
Chochote kile unachopitia ndani, uwe na muda wa kuambia Mungu asante.
Okay. Asante.
Kila kitu kitatokea maisha yako, uwe na muda tu wa kuambia Mungu asante, hata kwa dakika moja tu, hata kwa dakika mbili, hata dakika tano. Maombi haina mpaka.
Okay.
Maombi haina muda, maombi haina siku asenda ngoya siku walipanga maombi fasi fulani nende kuomba. Hapana. Ukijikutana tu kwa ile saa ambayo unasikia roho inakuambia kuomba, omba Mungu.
Ndio. Okay.
Maana Mungu ndio tegemeo la maisha yetu.
Ndio.
Mungu ndio solution. Tuko na kuambia hivi, kama Mungu ni solution, tukipata na problem, tusiende kuzile nyumba zenye tunajua za mapembeni pembeni, nyumba za wanganga kisi, nyumba za wachawi, nyumba za wafumu, nyumba za wamagicien.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wengine wanajiita hatujua wa brigand, wengine wanajiita hatujua wa magicien fulani, wengine wanatia maafisha kwa mabarabara, aseme kuya tuko na maporte monnaie, tuko na vitu ya kuleta bahati.
Ndio. Ndio.
Wengine wanasema wanasukula mikoshi.
Shangaza sana. Ndio.
Hawa wote ukiangalia maisha yao ni maisha ya kushangaza shangaza.
Ndio.
Lakini kimbilia kwa Yesu Kristo. Kimbilia kwa Yesu Kristo, umwambie tu Baba, yeye hana condition.
Ndio.
Baba yetu kwake na condition. Condition tu ni moja, uyatakase maisha yako.
Ndio.
Condition tu ni moja, uteme mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Ukitembea mapenzi ya Mungu, unapiga magoti unamwambia Baba nahitaji kitu fulani, atakupatia, maana Mungu wetu ni wa haki, tena Mungu wetu ni mwaminifu. Ndiyo maana usiku wa leo Centre de la Parole Lumière du Monde kuna kutangazia kuwa uwe na wakati wa kuomba Mungu.
Ndio.
Ukiwa kitandani omba Mungu.
Amen.
Ukipata usingizi omba Mungu.
Amen.
Ukilamuka asubuhi omba Mungu.
Amen.
Ukienda kazini omba Mungu.
Amen.
Ukiwa kwenye soko wa kufanya biashara omba Mungu.
Amen.
Yaani wakati wako wote usakrifie kwa kuomba Mungu.
Ndio.
Tunakushukuru mpendwa, amani ya Bwana Yesu Kristo ilale pamoja na usiku wa leo. Amina.
Amen. Basi tunafika mwisho katika kipindi yetu ya jioni njema. Evangeliste Papa Shabani pia ni mama kwa Centre de la Parole Lumière du Monde, alikuwa baraka sana katika siku yetu ya leo. Alikuwa na somo nzuri sana, nizani kama alikubariki katika usiku wa leo. Usikose tena pia kujiunga nasi kupitia YouTube, TikTok na Facebook. Andika tu Centre de la Parole Lumière du Monde. Shalom.
Shalom.